Habari zenu wa Tanzania. Nilikuwa naomba yoyote mwenye sikio la Samia amsikilizishe hii video. I'm the last person she probably wants to hear from, lakini naomba mtu amsikilizishe hii video. Samia, sijui unachokifikiria sasa hivi kwenye kichwa chako ni kitu gani? Sijui kwa uchaguzi huu unaofanya, yani kwa huu uchaguzi wa kituko, yani huu uchaguzi ni kituko, huu uchaguzi wa kituko unaofanya, sijui mwenyewe unafikiria nini, lakini mimi nimekuja kukuomba, kukulilia unisikilize na unielewe. Samia, kuna mambo mawili tu yatatokea hapa, mawili tu ambayo yana possibility ya kutokea hapa. Jambo la kwanza ambalo litaweza kutokea hapa ni wewe kupata roho ya kibinadamu, kupata roho ya mama na kuamua kuliokoa hili taifa na machafuko, kuamua kuliokoa taifa la Tanzania. Na wewe kuliokoa taifa hili ni wewe kuamua sasa hivi, ukaamua ukasema, Watanzania nimewasikia, Watanzania nimeamua kuwaheshimu mnachoongea, mnachosema. Ni wewe ukaachia madaraka kwa amani, ukaachia madaraka, na sio kuachia tu madaraka, lakini ukaachia madaraka, lakini sio kutoka kama tu rais mwingine yote, lakini ukatoka kama rais wa kihistoria, ukatoka ukatupa kitu ambacho hakuna rais ameweza kutupa Tanzania, ukatupa kitu.
Mange Kimambi ameibuka tena na kumvaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutokana na mambo yanayoendelea kwa sasa hivi. Amezungumza mazito sana, amemtaja hata Magufuli. Amezungumza kwamba kwa wakati huu Rais Samia Suluhu Hassan hana nguvu ya umma, wananchi hawamhitaji, ndio maana anatumia nguvu kubwa kujaza kwenye mikutano yake. Amezungumza kwamba wakati wa Magufuli hata yeye alijaribu kupambana kuhakikisha kwamba Watanzania wasimpendi Magufuli, lakini ilishindikana kwa sababu Magufuli alikuwa na nguvu ya umma, lakini Rais Samia Suluhu Hassan hana nguvu ya umma. Bila shaka yote haya anazungumza kwa sababu ananikiza Watanzania wakaandamane kwa vile anavyodai yeye kwamba hakuna amani kwenye nchi hii, hakuna amani. Pia masuala ya kutekwa kwa Watanzania wengi ambao wanatekwa na baadhi ya wanaharakati ambao pia wanaanikiza sakata hii ya maandamano tarehe 28. Ndiyo maana anazungumza yote haya.